Salim, wakurugenzi wa halmashauri zetu za mkoa wa Iringa mliopo na mlio wasikilishwa, natambua uwepo wa katibu tawala wa wilaya Iringa na maafisa wengine wa serikali mliopo, afisa lishe mkoa na maafisa wengine wote, ndugu zangu, habarini za asubuhi. Awali ya yote, naomba nichukue nafasi hii kujitambulisha. Naitwa Jamhuri David William, mkuu wa wilaya Mufindi. Hapa nipo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Iringa Comrade Ali Salum Hapi ambaye yupo Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli ya kitaifa ya maombolezo ya Rais mstaafu wa Tanzania ndugu Benjamin William Mkapa. Nichukue nafasi hii vile vile kuwapa pole wote kwa wote tulioguswa na msiba huu mkubwa wa kitaifa. Kila mmoja miongoni mwetu anamkumbuka Rais Benjamin William Mkapa kwa nafasi tofauti tofauti. Kwa hiyo, kwa heshima hiyo, naomba wote tusimame kwa dakika moja kwa ajili ya kumkumbuka rais wetu Mkapa.
Robo ya Aprili Juni. Na halmashauri ya mji wa Mafinga jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 4,025,000 zilitengwa, zilizotolewa zilikuwa ni shilingi milioni 2,900,000 sawa na asilimia 72 kwa kipindi hicho cha robo. Lakini pia halmashauri ya manispaa walitenga jumla ya shilingi milioni 27,300,400 na zilitolewa milioni 24,800,000 sawa na asilimia 91. Pale kuna sifuri mbele. Aidha, katika taarifa ya utekelezaji wa mkataba wa lishe kwa mwaka 2019 na 20, hali ya utengaji fedha na utoaji imeonyeshwa. Kwa hiyo baadaye tutaona kwenye scorecard, kwenye taarifa hizi taarifa zote za mwaka. Kwa hiyo kwa kufuata maazimio ambayo yalikuwa yamepangwa Februari, utekelezaji wake ulifanyika pia kwa robo ile ya 4. Kamilika kwa wakati katika mfumo wa taarifa. Hii ilitokana na baadhi ya halmashauri kuonekana kuna tatizo la kuchelewa kuingiza takwimu katika mfumo wa taarifa. Agizo limezingatiwa na kutekelezwa. Kwa kipindi cha Aprili hadi Juni mwaka 2020, taarifa kutoka halmashauri zote ziliingizwa kwenye mfumo kwa wakati kama ilivyoonyeshwa katika kiambata namba 1. Kuna kiambata kinaonyesha taarifa ya uwasilishaji wa viashiria kwenye mfumo. Kwa hiyo kila halmashauri ilitoa ripoti sahihi kwa wakati kwa viashiria vyote ambavyo vilikuwa kwenye mkataba. Kwa kushirikiana na wadau, wahudumu wa afya ya msingi wamepewa kitendea kazi kama vile MUAC tapes 2 kwa kila mhudumu, mikoba ya siku 1000 ambayo halmashauri ilipata mikoba 31. Wamepewa baiskeli ambayo halmashauri ilipata baiskeli 56 na pia kulipwa posho ya kila mwezi shilingi 20,000. Kwa halmashauri ya wilaya ya Kilolo, kupitia zoezi la kuwajengea uwezo viongozi wa kata na vijiji, halmashauri imefanikiwa kuimarisha ushirikiano baina ya viongozi wa kata, vijiji na waja katika utekelezaji wa afua mbalimbali za lishe, ikiwa ni pamoja na kuwashirikisha waja kwenye vikao mbalimbali vya halmashauri za vijiji. Aidha, uimara huo pia umethibitishwa kupitia siku za afya na lishe za vijiji ambazo zilifanyika vijiji vya Liamko, Ilutila na Madege. Kwa halmashauri ya wilaya ya Mufindi vikao 27 vimefanyika. Watendaji wa kata na vijiji vyote wamejengea uwezo juu ya utekelezaji wa mkataba wa lishe, ikiwemo kuhimiza ushirikiano kati ya viongozi wa vijiji na waja. Waja hawa ni wahudumu wa afya ngazi ya jamii ili kurahisisha utekelezaji wa kazi mbalimbali za lishe kwa ngazi za vijiji na kata. Kwa halmashauri ya wilaya ya Iringa katika kipindi cha Aprili hadi Juni 2020, jumla ya vijiji 14 vimefanya maadhimisho ya siku ya lishe na afya ya kijiji sawa na 10% ya vijiji vyote. Shughuli hizi zilihusisha viongozi na watu mashuhuri wapatao 96 ambao walikuwa na jukumu kubwa la kufanya uhamasishaji kwa jamii. Wahudumu ngazi ya jamii wameanza kuwekewa mazingira wezeshi kuanzia mwaka wa fedha 2019-20 katika vijiji wanavyofanyia kazi, ambapo wanalipwa posho ya shilingi 10,000 kwa mwezi na vijiji vingine kuwawezesha gharama za usafiri na chakula katika siku za afya na lishe ya kijiji. Azimio namba 3 limeisha.
Wajumbe, kuna maoni yote kwenye azimio hilo? Tuendelee.
Asante. Azimio namba 4 ilikuwa viashiria vyote vitekelezwe kwa ufanisi hata kama haviko katika mkataba ili kuboresha hali ya lishe. Hili lilikuja baada ya mjumbe mmojawapo kusisitiza kwamba viashiria ambavyo haviko kwenye mkataba pia visisahaulike. Katika utekelezaji, halmashauri ya wilaya ya Kilolo imetekeleza hili ambapo viashiria ambavyo havipo kwenye mkataba vinatekelezwa kupitia maafisa ugani waliopo ngazi ya kata na vijiji na pia kupitia sekta mtambuka. Halmashauri ya wilaya ya Iringa imeendelea kutekeleza viashiria vyote ndani na nje ya mkataba wa lishe kwa ufanisi, ambapo kwa kipindi cha mwaka 2019 80% ya watoto wenye umri wa miezi 6 walinyonyeshwa maziwa ya mama pekee. Pia watoto walionyonyeshwa ndani ya saa moja baada ya kuzaliwa walikuwa 98%. Halmashauri ya wilaya ya Mufindi pia imetekeleza viashiria vyote na wanaendelea kutekeleza na kuripotiwa hata vile ambavyo havipo kwenye mkataba kupitia vikao mbalimbali vya kamati za lishe. Halmashauri ya mji wa Mafinga pia imetekeleza viashiria ambavyo havipo kwenye mkataba kupitia wajumbe wa kamati ya lishe na utekelezaji wake unatolewa taarifa kwenye vikao hivyo. Halmashauri ya manispaa kwa kipindi cha Aprili hadi Juni 2020 viashiria vyote ambavyo haviko kwenye mkataba vimefuatiliwa. Mfano, matumizi ya unga wa mahindi ulioongezwa virutubishi, wamefanya kufuatilia kaya ambazo samani hapa ni ambazo sio ambazo zina upungufu wa vyakula na kujua changamoto. Wametembelea kaya zote na kujua kaya zenye mifugo na bustani. Wamefanya ufuatiliaji wa uanzishwaji wa bustani za mboga katika shule na kuanzisha vikundi vya lishe kwa wanaume katika jumuiya seli na kwaya. Azimio namba 4 limekwisha.
Wajumbe, azimio, kuna ombi lolote? Tuendelee.
Azimio namba 5 lilikuwa kufanya vikao kwa kufuata adidu za rejea na kuwa na maazimio yenye tija. Katika utekelezaji, halmashauri ya wilaya ya Kilolo imefanya vikao vya lishe, maazimio yote yanaazimiwa, yanafanyiwa kazi. Pia sekta mtambuka zote zimekuwa zikishirikishwa ipasavyo. Katika halmashauri ya Iringa, vikao vya kamati ya lishe huendeshwa kwa kufuata miongozo na utekelezaji wake umekuwa na mafanikio. Halmashauri ya wilaya ya Mufindi, vikao vya kamati ya lishe vinaendelea kufanyika kwa kufuata mwongozo. Kwa halmashauri ya mji wa Mafinga, vikao vyote vya kamati ya lishe vinatija, maazimio yote yanaazimiwa, yanafanyiwa kazi, tathmini na ufuatiliaji vinafanyika. Na kwa halmashauri ya manispaa, Vikao vyote vya kamati ya lishe vinatija, maazimio yote yanayoazimiwa yanafanyiwa kazi na tathmini kufanyika.
Wajumbe, azimio namba 5. Tuendelee.
Azimio namba 6 lilikuwa kuwajengea uwezo watoa huduma ngazi ya jamii ili waweze kutoa huduma bora za lishe. Agizo limezingatiwa na kutekelezwa. Halmashauri ya wilaya ya manispaa kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wamewajengea uwezo wahudumu 204 wa afya ya msingi katika masuala yafuatayo: 1, mkoba wa siku 1000; 2, matumizi ya utepe wa MUAC; 3, kupima na kutoa elimu ya madini joto; na 4, kusajili wajawazito, wazazi wenye watoto chini ya miaka 5 na wenza wao ili waweze kupata ujumbe mbalimbali kuhusu lishe. Kwa halmashauri ya mji wa Mafinga kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo, jumla ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii 56 wamejengewa uwezo katika masuala ya lishe, kwa mfano matumizi ya MUAC TEPS, matumizi ya mkoba wa siku 1000 na utekelezaji wa viashiria vya mkataba wa lishe ngazi ya jamii. Halmashauri ya wilaya ya Iringa wamewajengea uwezo watoa huduma na wanaendelea kuwajengea uwezo katika masuala mbalimbali ya lishe. Hadi sasa jumla ya watoa huduma 243 sawa na asilimia 143.8 kati ya watoa huduma 163 waliotakiwa kupata mafunzo wamejengewa uwezo kutoka vituo 74 vya kutolea huduma za afya. Lakini pia halmashauri ya wilaya ya Mufindi watoa huduma wanaendelea kujengewa uwezo juu ya utekelezaji wa viashiria mbalimbali vya lishe. Kwa kipindi cha Januari hadi Machi 2020, watumishi 20 wamejengewa uwezo juu ya kuendesha kampeni ya mwezi wa afya na lishe, lakini pia vituo 10 vimetembelewa na kufanyiwa usimamizi wezeshi katika masuala mbalimbali ya lishe. Halmashauri ya wilaya ya Kilolo kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wameweza kuwajengea uwezo wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii 49 kwa kipindi cha Januari hadi Juni 2020. Na wamewajengea uwezo katika masuala ya lishe, kwa mfano matumizi ya MUAC tepu, matumizi ya mkoba wa siku 1000 na utekelezaji wa viashiria vya mkataba wa lishe ngazi ya jamii, na hivyo kufanya idadi ya waliojengewa uwezo kufikia waja 151 sawa na asilimia 68.6 kati ya wale ambao walilengwa 220. Aidha, mafunzo yanaendelea kwa waja wote 69 waliobaki ili kukamilisha lengo. Azimio namba
Wajumbe, azimio namba 6. Tuendelee, azimio namba 7.
Asante. Azimio la mwisho lilikuwa ni halmashauri kuhakikisha zinafanya vikao vya tathmini ya mkataba kila robo pamoja na ngazi ya mkoa. Agizo limezingatiwa na kutekelezwa. Halmashauri zilifanya vikao na halmashauri ya manispaa mji wa Mafinga na Kilolo walifanya vikao kwa ufadhili wa lishe endelevu Deloitte, ambapo vikao hivyo vilifanyika mwezi Juni mwaka 2020 tarehe 23, tarehe 25 na tarehe 24 kwa mfuatano. Ilionekana ili kutekeleza vema mikataba ngazi ya kata, mitaa na vijiji, watendaji wa kata, mitaa na maafisa ugani hawana budi kujengewa uwezo katika masuala ya lishe ili waweze kufanya usimamizi kwa ufanisi. Pia idara ya mtambuka zinatakiwa kufundishwa mfumo wa PlanRep ili kupanga bajeti ya lishe, kwa sababu shughuli nyingi ambazo ni sensitive interventions au shughuli ambazo hazina matokeo ya moja kwa moja kuhusiana na masuala ya kuboresha lishe zinakuwa haziingizwi kwenye kitabu cha bajeti. Lakini pia halmashauri ya wilaya Mufindi walipanga kufanya kikao tarehe 24 na kikao kimefanyika. Vile vile kwa halmashauri ya Iringa Pia nao waliweza kufanya kikao. Naona hapa kwenye kabrasha hiyo nani haijaonekana, lakini kwenye hii taarifa ya mwisho ambayo tumeprinti kimeonekana. Huduma ya matibabu kwa watoto walio na utapiamlo imekuwa ikitolewa katika vituo vya kutolea huduma za afya ambavyo kwa sasa tuna vituo vya matibabu ya ndani 7 na vituo vya matibabu ya nje 85. Na kwa kuangalia idadi ya watoto wenye utapiamlo waliotambuliwa na kupatiwa matibabu, jumla ya watoto 1395 sawa na asilimia 133 waliolengwa walipata matibabu ya utapiamlo kama ilivyoonyeshwa katika jedwali lifuatalo. Sisi kama mkoa tuna walengwa ambao ni wategemewa wa kuingizwa kwenye matibabu. Kwa hiyo kwa mwaka wa fedha uliopita halmashauri ya manispaa iliwafikia walengwa wengi zaidi, mji wa Mafinga vivyo hivyo, wilaya ya Mufindi, wilaya ya Iringa pamoja na wilaya ya Kilolo. Pamoja na kufanya utambuzi wa watoto wadogo ili waweze kuingizwa katika matibabu ya utapiamlo, jamii inaendelea kuhamasishwa kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara wa ukuaji wa maendeleo ya mtoto, kuboresha matunzo, uchangamshi na kuandaa milo mchanganyiko kwa kuzingatia usafi pia, ili watoto wasiweze kupata utapiamlo, hali inayodhorotesha makuzi yao. Na katika kiashiria cha asilimia ya watoto wa umri wa miezi 6 hadi 59 waliopata nyongeza ya matone ya vitamini A, huduma ya kutoa nyongeza ya vitamini A imekuwa ikiendelea kutolewa katika mwezi wa afya na lishe ya mtoto. Hii ni kampeni inayofanyika mwezi Desemba na Juni kila mwaka, na lengo la kitaifa ni kuwafikia watoto wa umri huo angalau kwa asilimia 96. Katika kampeni ya mwezi Desemba 2019, watoto waliofikiwa walikuwa 1,148,114,800 140. Asante mheshimiwa. Asante. Sawa na asilimia 102. Kwa wale wajumbe ambao tuna kabrasha, mwendelezo wa hii taarifa uko peji namba 6 pale. Ni halmashauri moja tu ya Kilolo haikufikia lile lengo la kitaifa kwa mwezi Disemba. Aidha, mwezi Juni mwaka 2020 kampeni iliahirishwa mpaka hapo tutakapojulishwa. Katika kiashiria cha asilimia ya wanawake wajawazito waliopata nyongeza ya vitamini ya folic acid na madini chuma, ilionekana kwamba asilimia 90.9 ya walengwa walipata huduma hiyo kwa mwaka wa fedha 2019-20. Halmashauri zote zilifikia zaidi ya asilimia 90. Aidha, elimu juu ya matumizi sahihi ya vidonge na mwendelezo wa matumizi ya vidonge hivyo angalau siku 90 na kuendelea, kufanya maandalizi ya uzazi na kuwahi kliniki ya uzazi ya mjamzito na mwenza wake imeendelea kutolewa kupitia watoa huduma za afya na waja ambao wamepata mafunzo. Lakini vile vile tuna asilimia ya wazazi walezi wa watoto wa umri chini ya miaka 2 waliopata unasii kuhusiana na ulishaji wa watoto wadogo na wachanga kutoka kwa wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Kwa kipindi cha mwaka wa fedha uliopita, asilimia 94.5 ya wazazi na walezi wa watoto wa umri chini ya miaka 2 walifikiwa kwa kipindi cha mwaka. Na halmashauri ambayo iliwafikia walengwa wengi zaidi ilikuwa ni halmashauri ya wilaya ya Iringa ikifuatiwa na manispaa Mji wa Mafinga, wilaya ya Mufindi na Kilolo haikufikia zaidi ya 80%. Lakini vile vile katika hichi kiashiria pia tunalenga wazazi na walezi wa watoto wa umri chini ya miaka 2 waliopata unasihi kutoka kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Elimu na unasihi wa ulishaji wa watoto wadogo na wachanga imekuwa ikitolewa katika ngazi za vituo vya kutolea huduma za afya, yaani hospitali, zahanati pamoja na vituo vya afya kwa kufuata miongozo, ambapo watoa huduma za afya waliopata mafunzo wanahusika kutoa huduma hizo. Kwa kipindi cha mwaka wa fedha uliopita, asilimia 69.8.1 walipata unasihi. Aidha, halmashauri ya Kilolo na Iringa hazikuweza kuwafikia walengwa angalau kwa thamani hapa angalau kwa 90% na kuendelea kama ilivyoonyeshwa hapa chini. Naomba ushuke chini. Kwa hiyo halmashauri ambayo ilifanya vizuri katika kutoa unasihi kwa wazazi na walezi wa watoto chini ya miaka 2 ambao pia ni walengwa wa siku 1000 ni halmashauri ya manispaa mji wa Mafinga, wilaya ya Mufindi, wilaya ya Kilolo, na ambao hawakufanya vizuri sana ni wilaya ya Iringa. Mafanikio. Tumefanikiwa kutenga fedha kwa kufuata mwongozo wa angalau shilingi 1000 kwa kila mtoto. Pia kutoa 68% ya fedha zilizotengwa kwa mwaka wa fedha 2019-20. Aidha, kwa mwaka wa fedha 2020-2021 halmashauri zote zimetenga kwa kufuata mwongozo. Hakuna halmashauri samahani, hapa ni halmashauri ambayo ilitenga chini ya shilingi 1000 kwa mtoto. Tutapata pia kutoka kwa Deloitte watakapokuwa wakiwasilisha, tutaona utengaji wa fedha katika mkoa kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Na hapa tuwapongeza halmashauri ya manispaa, wao walitenga zaidi ya shilingi 3000 kwa kila mtoto kwa ajili ya utekelezaji wa mwaka wa fedha 2020-2021. Kwa hiyo kama endapo hizo fedha zitatolewa kama ilivyopangwa na kufanya zile afua zilizolengwa za kuboresha lishe ya watoto, manake tutafanikiwa. Aidha, kwa mkoa tumefanikiwa kutenga hizo fedha zaidi ya shilingi 1800 kwa kila mtoto, na endapo tutafanikiwa kuzitoa zitatusaidia katika kutekeleza afua mbalimbali za lishe. Lakini pia mfumo wa kukusanyia taarifa kutoka ngazi ya jamii umeboreka kwa kuwepo na nyenzo za kutolea taarifa na kuandaa kadi ya viashiria vya mkataba wa lishe ngazi ya halmashauri. Sasa hivi tuna huu mfumo ambao tunakusanya taarifa za viashiria ngazi ya mkoa, lakini pia halmashauri wamepewa nyenzo za kukusanyia taarifa na pia watakuwa na mfumo ambao utakuwa unatoa kadi ya alama ya lishe na zitakuwa zinajadiliwa kwenye vikao vya halmashauri. Vile vile kufanya ziara za ukaguzi wa vyakula na usimamizi shirikishi, vikao vya lishe na kutoa nyongeza ya vitamini ya foliki na vitamini A kwa walengwa.
Matunda, mboga mboga, kila kitu kinapatikana. Kwa hiyo inawezekana kuna sehemu tu tumeendelea kukwama. Kwa hiyo tujitahidi tujinasue hapo ili mkoa wetu uendelee kubaki salama katika janga hili, maana hili ni janga pia. Tunapokuwa na wadumavu tunakuwa na watu ambao hawawezi kufikiria mambo vizuri, na hapo hapo tunategemea kupata viongozi, tunategemea kupata wataalamu mbalimbali, tunategemea kupata wananchi waaminifu, waadilifu, wazalendo. Kwa hiyo tunao jukumu kubwa sana ndugu zangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, nisichukue muda wa wajumbe mwingi. Nakushukuru sana kwa nafasi hii. Basi na mimi niungane na wengine waliotangulia kuongea, tuombeane heri katika kikao hiki, basi tukifanye kwa salama na amani. Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.